Baada ya miaka 60 ya kuikosa burudani ya masumbwi visiwani Zanzibar, hatimaye mzigo umefika. Hilo wamelifanya Toshkago kupitia kampuni tanzu ya Tosh Sports Promotion. Huu ni ulingo wa mchezo wa masumbwi boxing ambao tayari umeshafungwa hapa kwenye dimba la Mao Tse Tung, na mzigo wenyewe uliokuwa unasubiriwa kufika, hiyo huu umefika katikati ya dimba hili, kwenye duara la uwanja ndipo ambapo ulingo huu umefungwa. Main card kwa siku ya kesho ni Ibrahim Class dhidi ya Hamisi Muay Thai, Karim Mandonga Mtukazi akijiandaa kulipa machungu kwa Mula JR, Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja hapa kwenye dimba la Mao Tse Tung. Tayari kumeanza kupendeza na maandalizi kama unavyoona yametaradad kwa namna moja au nyingine, na ulingo unafungwa hapa visiwani Zanzibar kwa mara ya kwanza baada ya miaka 60 kutamatika ama kupita pasina kushuhudia burudani ya masumbwi hapa visiwani Zanzibar. Mpenja TV tuko hapa lengo kuletea kila kinachojiri kabla na baada ya usiku wa vitasa kufika tamati. Usiku huu umeandaliwa na Tosh Sports. Naitwa Diego, picha nakupa Olivin Trend. Nachokifanya hapa nitazungumza na wataalamu wa ulingo. Nitazungumza naye hapa kupata maoni yake ama kutueleza ni kwa namna gani ulingo huu unaandaliwa. Huwaga tunaona tu kwenye fight ulingo umekamilika, lakini hivi ndio hivi ndo namna ambavyo huwa unakuwa kabla ya fight kuchezwa. Hapa juu huwa nini kinawekwa? Kwa nini inakuwa ni safe hata bondia akianguka hapa umii? Kitu gani nafanya ulingo huu unakuwa imara? Yote utapata hapa Mpenja TV. Tunazungumza naye hapa kwa kile ambacho tunatamani kusikia na kufahamu kwa ukubwa na weledi wenye hadhi, sambamba na vile ambavyo huwa unaviona vya kimataifa. Usiniache sasa mpaka pale tutakapofika tamati. Karibu sana. Habari yako?
Salama tu kaka.
Kwema.
Nashukuru Mungu tu baba.
Kheri.
Heri kabisa.
Hali ya Zanzibar ikoje kwanza tangu tumefika?
Nashukuru Mungu tumefika Zanzibar salama na tumepokelewa salama kama hivyo unavyotuona tupo katika maandalizi ya awali.
Kuelekea usiku wa vitasa.
Ya kabisa.
Sawa. Nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu huu ulingo. Hii ni elimu ambayo wengi hawana ama hawafahamu. Tunaona tu ulingo tayari umekamilika. Kwa hii picha ambayo tunaiona hapa, ni asilimia ngapi zimesalia ulingo kuwa tayari kwa ajili ya kesho?
Yaani hii ni asilimia, hii ndio kwanza awamu ya kwanza.
Okay.
Yaani awamu ya kwanza inakuja awamu ya pili, awamu ya tatu. Kuna kama awamu tano hivi.
Okay.
Ya tano ndio finishing kabisa, inaonekana ulingo unaonekana katika muonekano kuwa tayari kwa kupigana kwa ngumi.
Sawa. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili mnaweka nini?
Awamu ya pili kuna vyuma ambavyo vinavyokuja vinavyovaa hapa
Ambavyo vinakuwa ni vya juu.
vya juu ambavyo zinakuja baadaye mali plywood, baadaye zinakuja boya, unafunga canvas, unafunga kamba, ulingo tayari ushakuwa.
Okay. Ukipanda kwenye ulingo wa ring, mimi nishawahi kupanda. Hata wewe pia ni mzoefu. Kuna namna kama unakuwa haunepi sana, lakini ni sehemu ambayo ni comfortable, mtu huumii kwa kudondoka, labda udondoke vibaya. Nini pale huwa kinakuwa juu?
Yale ni maboya.
Boya.
Maboya yanakuwa yana maki, maki yake ni kubwa sana, ambayo kiasi kwamba mtu anaweza hata akadondoka kivyovyote asiweze kuumia. Labda aweze kuumia tu kwa kupigwa ngumi, lakini sio kuumia kwa kudondoka chini.
Kudondoka. Kwa akili haraka haraka unaweza kujua ni magodoro.
Yaani ni magodoro ambayo ni magumu, ambayo kiasi kwamba unajua kuna godoro ile ambayo mtu anaweza kadondoka akaumia. Kuna godoro unaweza kudondoka kurudishwa. Basi ndio mfumo kama huu ulivyo.
Okay. Sawa. Nje ya hayo, inatumika muda gani kukamilisha huu ulingo?
Huu ulingo kama hapa ulipo tuna kama masaa almost 4 hivi au 3.
Okay, masaa 4 au 3.
Yaani kiufundi zaidi ki standard ambao ufanye kitu ambacho kimekaa vizuri 4 hadi 5.
Okay.
Yaani ufanye kitu kwa kujiridhisha mwenyewe.
Kunakuwa tayari uko safe.
Kutokana na pambano ni kubwa, tunaogopa ule waibu, unaona unafanya hiyo ngota ndani ya pambano kamba imekatika.
Sahihi, au bondia karuka hivi huku kumeguka.
Au bondia karuka hivi. Kwa hiyo yani unajiridhisha mwenyewe almost ndani ya masaa 4 au 5.
Sawa. Mnatumia nini kujaribu ulingo kama uko sawa?
Si ni sisi wenyewe setup ambayo tunaweza kuifanya ya umakini, na ndio maana nakwambia tunatumia masaa 4 au 5. Almost kwamba tukifanya hivyo tunajua kabisa setup yetu tunafanya tumejiridhisha wenyewe kabisa.
Sawa. Ukikamilika mimi nitaomba nipande, mimi nirukeruke neno umekamilika nijiridhishe.
Haina shida, sio kurukaruka tu.
Kama Mandonga.
Unaweza hata kama kuna mtu unaweza ukatesti naye.
Juu. Tutatesti.
Na kwamba fresh tu kaka, si unajua.
Unaweza? Mimi mikono inatoka ujue mzee wangu.
Wewe mwenyewe usijali. Mimi mwenyewe si unajua kiasi tunafunga ndugu yangu.
Nakubali.
Si unajua sisi ndo wadau wenyewe wa ngumi. Kwa hiyo maisha yanaenda.
Sawa. Bana, hii kwa Zanzibar ni elimu mpya. Ni kitu kipya pia kimekuja baada ya miaka 60 kupita. Zanzibar hawajawahi kushuhudia kitu kama hichi. Mmekileta, sisi tunatoka Dar es Salaam kule. Wanaita Tanzania bara.
Ni kwa kiasi gani kwanza nyinyi binafsi mnajivunia kuwa sehemu ya historia ya mchezo wa masumbwi visiwani Zanzibar baada ya miaka 60, ulingo wa kwanza kufungwa Zanzibar ni huu ambao wenyewe mmeufunga?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kupata nafasi kwa mara ya kwanza, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, napata nafasi ya kuja kufunga ulingo ndani ya Zanzibar. Kwanza ni nafasi pekee ambayo niloipata. Nashukuru Mungu sana. Nadhani huu utakuwa ni mwanzo. Na mimi nilikuwa natoa ombi kwa mapromota. Nadhani kama huu umekuwa mwanzo na sisi waandaaji wakuu, wao wenyewe ndio watendaji wakuu, si waandaaji wao ndio watendaji.
Watendaji.
Kwa hiyo kuna vitu vile tofauti. Kwa hiyo na sisi tunaomba walete ngumi huku na sisi nakuwa kidogo, unadhani ndo kwa mara ya kwanza nafika Zanzibar.
Okay, baada ya kuja fight kuja nao kwa mara kwanza nafika Zanzibar.
Ndo kwa mara ya kwanza nafika Zanzibar na ndo kwa mara ya kwanza nafunga ngumi ndani ya miaka hiyo ulosema. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ni wakarimu sana, tumefika, tumetokea tufike bandarini mpaka tumefika hapa, usafiri uliotupeleka, uliotuleta hapa abiria.
Umeionaje Zenji kwanza? Inavutia.
Nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Bwana Saleh, hongera sana. Sasa tuendelee kupiga kazi, baada ya muda fulani hapo ulingo kae sawa, kesho tushuhudie burudani ya vitasa.
Mimi nashukuru Mungu, kesho tutashuhudia tu ngumi nzuri na maandalizi nadhani yatakuwa mazuri. Hatuwezi kuangusha, na mimi watu waje kwa wingi, ngumi zitakuwa ni nzuri tu.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.
Saleh tumemsikia hapa ambaye ni mtaalamu wa kufunga ulingo wa mchezo wa masumbwi. Tumemsikia kwa namna ambavyo ametueleza vitu vya kuzingatia, hatua ambazo zinafuatwa mpaka ulingo huu kukamilika na vyote ambavyo umesikia kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Tuko hapa Zanzibar Mao Tse Tung, kesho 27 mwezi wa 8, usiku wa vitasa hapa. Main card Prime Class dhidi ya Miss Muay Thai. Karim Mandonga akijiandaa kulipa machungu kwa Mula Jiyara, Abdallah Pazi Dullah Mbabe dhidi ya Banja. Unasubiri nini? Njoo visiwani Zanzibar tushuhudie burudani ya mchezo wa masumbwi. Mimi tayari nimefika, karibuni wote. Kokote uliko njoo, njoo, viingilio rafiki sana hapa Mao Tse Tung.